الحمد لله رب العالمين.
Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Chaja kutokea kikhurafi kimoja huku kando cha kuambia huu si usiku mbora. Sasa tukusikilize wewe ama tumsikilize Mola wetu? Pengine mtu aweza kusema watumie maneno makali. Huyu bwana atakikana akapimwe. Naomba ukweli. Sababu kabla ya hapo, wiki iliyopita tumezungumza hapa, alitoa kali zaidi. Akasema ukitaka kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam haina haja uende mpaka Madina kwenye kaburi pale. Ni kweli si sawa kuunda safari kwa ajili ya kwenda kuzuru kaburi la yoyote yule, kama alivyotukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini umekwenda Masjid an-Nabawi, ushafika katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, msikiti ambao huundiwa safari, basi pale pia usiende kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kaburi lake. Asema tafuta sharifu yoyote wewe, ukimwamkua tu kama unamwamkua Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wewe sharifu wa Mambrui tukutafute wewe. Yani tutoke hapa Mombasa twende Mambrui tukutafute wewe uliyekimbia tembe zako Potrizi, ndio tukusalimie, ili sisi tukishakusalimia wewe na umekimbia tembe kule hajamaliza vidozi vyake, ndio tuwe tunamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mimi nashangaa wale watu baada ya hii, mimi nilifikiria atafungwa makamba apeleke hospitali akamalize dozi. Apewa tena nafasi. Mimi nawaambia kila siku makhurafi, washikeni wenda wazimu wenu, wawaibisha kweli. Wenda wazimu wenu washikeni, muwafunge kamba. Wallahi mwaka huu alhamdulillah wameaibika sana, mpaka watu wa kawaida wasema sasa munzidi. Haijamalizika ile ya mtu kufufuka kupiga shahada, watu wakasema la, hii sasa kali, sasa mwaletiwa nyingine, to be continued, yani zaendelea, hazijaisha. Allahu musta'an. Wafaa zungumzwe hivi hao. Hao sio kuzungumziwa seriously, si watu wa kuchukuliwa serious, kwa sababu they are not serious with their lives. Ni watu hawako serious na maisha yao. Wallahi hawako serious. Yani mtu aweza kuzungumza mbele yako maneno haya na wewe ukakaa chini ukamsikiliza na ukamuunga mkono.
Wama hadhihi alhayatu ad-dunya illa lahu.